Kwanza jana tumemzika dada yetu Haitham. Pili, kuna kitu ambacho sijakipenda kwenye misiba hasa hususan ya sisi wasanii. Yaani unakuta mtu anaenda kuzika, umeona bana, yani kavaa macheni, maeleni, mavitu gani, yani tuko msiba, yani tuko makaburini, yani maeleni, macheni, mavitu, unajibrand kwenye mazishi ya nini? Uneni mfano kama Alikiba amekuja pale nomo, wakina Maarifa, wakina Ned Music wamekuja pale, wamevaa nomo kabisa, tena watoto wa Kiislamu wamevaa vizuri. Yani wewe unakuja mtu utasema unakwenda kujibrand, yani unasema unaenda kuvaa, unaenda si kufanya show kwenye mazishi kweli? Hapana, wasanii kuna vitu tujirekebishe bana. Hapana, hivi vitu havijakaa sawa. Umeona kuna usete utani hadi kwenye masuala haya. Pili, tukija kwa dada zetu, dada zetu mnakuja msibani ma makeup, yani mtu eti kaenda kabisa kufanya makeup kabisa, yani kwenye msiba eti wa msanii mwenzie amefariki, yani anakufanya na makeup. Yani hiyo nguvu ya kufanya makeup unaipata wapi? Yani utasema kama imekuwa fashion show fulani hivi ambao kila mtu anaenda kuonyesha kile alichokuwa nacho, yani kila mtu anataka kuonyesha sasa kama yani mwingine, wengine unaenda pale sio tu kama umeenda kuana, wengine wamefuata mic, eti unaenda kufuata mic msiba. Yani acheni hizi trend hizi za kijinga hizi, kila kitu tu wewe, yani kuna vitu vingine tuishi kwenye maadili. Kama ni Mkristo ishi kwenye maadili ya Kikristo, kama ni Muislamu ishi kwenye maadili ya Kiislamu. Tena hususan unakuta kuna watoto wengine kabisa na wajua kabisa ni Waislamu na wanajua kabisa dini yetu ya Kiislamu inavyosema, lakini huwezi kumkuta eti ndio unamkuta yani yeye ndio ya Mungu, astaghfirullah.